To my channel. And also press this bell icon.
Hawezi kupata la pili. Dunia umeiona yote inatazama. Dunia yote ipo hapa. Rais wa mpira duniani anaangalia hii mechi.
Yaani Gianni Infantino anaangalia hii game.
Nisikilize. Tukisara hii mechi tungelaaniwa na dunia nzima.
Ah, wewe bwana wewe.
Sisi sio asili yetu kupoteza pointi 3 hapa kwa Mkapa. Nisikilize vizuri. Nisikilize.
Mandala huyo.
Nisikilize. Kwa Mkapa ukija kwa mpira utaacha pointi 3. Kwa maombi ya Mungu utaacha pointi 3. Kwa uchawi utaacha pointi 3.
Utaacha pointi 3.
Hata ngumi ukitaka pointi 3 utaacha. Huwezi kuondoka na pointi 3 hapa.
Mandala, ugumu wa mchezo ulikuwa wapi? Mnyama amepata nafasi ambazo alishindwa kuzitumia. Dakika za jioni, Kibu D Prosper Mkandaji anakwenda kuitoa kimasomaso Simba Sports.
Hatuwezi kusema Simba imecheza vibaya. Sisi tunachoangalia tumekusanya pointi 6. Kama wao wanacheza, wote wanacheza vizuri, wana pointi ngapi mechi 3?
Wana pointi 1.
Pointi 1. Haya, wana pointi 1, amekula ngumi matobo matatu. Nisikilize, wana pointi 1, wamekula kisago Kongo na matobo juu.
Lakini Mandala, tunazungumza mechi ya leo, tulichokiangalia kwenye dakika 90. Waweke mbali kwanza watani zako, alafu tuzungumze kile ambacho umekiona leo.
Mechi ilikuwa nzuri, kwanza kwa na ushindani. Sio mimi ni mtu mkweli na uaminifu ukweli. Ukiangalia kweli Simba sasa tuna tatizo la kudrop hasa kipindi cha pili. Hiyo shida tunaiona, na sisi wana Simba sio wanafiki, sisi tumenyooka. Tunatoa maoni, ndio maana kocha wetu jana alisema kaongea na Chazi au umenielewa, kutokana na maoni yetu sisi sio wanafiki.
Atajirekebisha.
Timu yetu kweli inashuka kiwango na haichezi mpira kama tunaotaka sisi wa high pressure, na ndio maana tumepata matokeo haya kwa shida.
Ampaki mafuta viongozi.
Lakini huko kote hatuangalii, tunachoangalia sisi muhimu pointi 3. Hii michuano naongea kila siku, hii michuano tofauti na michuano ya ligi kuu, hii michuano ya tekniki. Leo tumepiga pira gani unajua?
Lipi hilo Mandala? Pila gani umepiga?
Unalijua?
Lipi hilo?
Expansion formula football, expansion.
Kaka una expand nini?
Nisikilize, expansion tuliofanya leo, dakika za kwanza tuliona tupate matokeo.
Mmetanuka alafu mkaingiziwa.
Nisikilize, kipindi cha pili tukafanya expansion of football and its capacity.
Mkatanuka.
Kibu Denis anapiga transformation pass, inapigwa empirical formula. Oya, Simba nikiamua kukufunga na kufunga kwa mfumo wowote.
Mandala huyo.
Nisikilize, sisi tuna tekniki. Ona. Unaongea na watu wakubwa.
Nini unataka kuonyesha?
Hizi leseni hizi, umeona?
Hizo leseni.
Leseni za kafu hizi.
Hiyo ni kadi hiyo.
Sio kadi, leseni za kafu wao hujui.
Hiyo ni kadi bwana wewe.
Hizi leseni za kafu si makocha. Tunapiga electrical football eye expansion. Nisikilize vizuri. Sisi tushapita level zao wao.
Mandala.
Hawajapigwa jana na Kongo, nisikilize. Hawajapigwa kule Kongo.
Wamepigwa.
Hawajaanza kulalamika hivi kwa akili yako eti kafu msikilize mwalimu Yanga kapigwa afungiwe TP Mazembe, yule wana akili wale. Eti kafu amsikize mwalimu Yanga. Wao tumepigwa Kongo, kielele chao kimwaponza. Yanga wana kimbelembele. Naomba nikuulize swali ndugu mwandishi.
Naulize.
Kati ya Simba na Yanga anacheza robo finali mara nyingi nani?
Simba Sports.
Ulishakuona sisi tunatoka na basi tunaenda Kongo? Ulishawahi kuona
Nimeona Simba ikitoka Dar es Salaam ikienda Zambia kwa basi.
Nakuuliza swali, ulishawahi kuona tunatoka na basi tunaenda Kongo? Kongo kuna machafuko. Mtaenda kufa bure, waache kimbelembele. Wana kichotokea, wao kuona hapa Yanga na tai Kongo. Wale madereva malori wa Tanzania wamezindua matawi yao.
Mandala bwana. Wale wa Kongo, wale wa Kongo bwana.
Madereva malori Mkongo gani? Wana Mkongo, madereva malori wa Tanzania wameenda kuzindua tawi lao. Sikilizeni. Tushajitenga. Maji, mafuta. Nisikilize. Maji, mafuta. Maji, mafuta. Waarabu muone alichokifanya.
Bana, msimu jana, sikiliza Mandala, sikiliza.
Walichokifanya Waarabu umekiona?
Msimu jana mlicheza na Waarabu wa Morocco, Wydad Athletics Club. Onana aliibukia kwenye hiyo mechi bao 2 kama ilivyokuwa hii leo kwa Kibu Denis Prosper Mkandaji. Msamaha fulani hivi ulipita kwa upande wake. Lipi unalo la kuzungumza kuhusiana na Kibu D?
Unajua Kibu ni mchezaji mmoja tunamuita mchezaji wa kafu au mchezaji mkubwa. Mchezaji mkubwa wakati tamaa. Mashabiki tulishakata tamaa, wengine tushaanza kuondoka, ila Kibu Denis anaamini mpira dakika 90. Na siku zote ukiona kocha anaongeza dakika, refa anaongeza dakika, unajua kwa dakika zimetumika. Kibu Denis kaamini dakika 90, kaonyesha maajabu makubwa na kajizilisha ni mchezaji mkubwa. Kibu Denis mmoja sana wachezaji watano wa Yanga. Kibu mmoja. Nisikilize. Kibu mmoja.
Wachezaji wa Yanga watano, Chama, Pacome, Yao Kouassi, Aziz Ki, Diarra, ndio Kibu mmoja.
Watano Mandala. Usiwavunjie heshima bwana.
Nisikilize. Wewe, nakuuliza swali moja. Mimi nacheza mechi ngapi? Mimi nimecheza mechi ngapi? Tatu.
Tatu.
Nina pointi ngapi?
Sita.
Yanga anacheza mechi ngapi?
Tatu.
Ana pointi ngapi?
Moja.
Wewe ushawahi kuona Simba anacheza mechi tatu na pointi moja? Toka uzaliwe. Toka uzaliwe ushawahi kuiona Simba kwenye klabu bingwa anacheza mechi tatu na pointi moja?
Toka nizaliwe sijaona.
Yanga imetia aibu taifa. Mama Samia, nisikilize. Nisikilize. Mama Samia, naomba ili ombi. Kuanzia sasa Yanga asipewe hiyo milioni 5 ya goli. Magoli hayana faida. Hata akifungwa anaenda wapi? Wafunge Yanga wanaenda wapi?
Yaani hizi mechi zilizobakia hawaendi.
Anaenda wapi? Yanga anaenda wapi? Nisikilize. Lazima sikilizeni, sikilizeni. Sikilizeni. Naomba mnisikilize. Nisikilize kwa umakini.
Mandala huyo anaunguruma.
Nisikilize kwa umakini.
Mandala huyo.
Yanga ili aende robo anatakiwa awe na pointi 9. Sasa hivi ana pointi ngapi?
Moja.
Ana michezo mingapi?
Mitatu.
Kwa hiyo Yanga afunge watu hao ashindi. Kwa akili yako, yeye afunge watu ashinde. Yaani yeye ashinde, wataka ashinde. Hamna mpira hivyo.
Haiwezekani.
Never, never, never. Yanga hammo. Kwa historia narudia. Kwa historia, kwa siasa, Yanga robo finali anaenda. Ila kwa statistical data football, Yanga hayumo. Statistical, narudia, tusemeni kwa pamoja. Statistical data of football, Yanga hayumo. Yanga hayumo. Mpya. Nakupa mpya. Nakupa mpya. Nakupa mpya. Nakupeni siri. Waandishi, na hapa siri. Msimbazi tumeweka switch ya ubaya ubwela. Yanga akicheza tu tunaibonyeza. Tunaibonyeza, kashinda sare. Tukibonyeza switch kashinda sare.
Switch ipi bwana?
Tuna switch ya ubaya ubwela pale Msimbazi. Tukibonyeza tu sare.
Sawa, wana Simba unawaambia nini kwenye mechi tatu zilizosalia mkitoka hapa Kaitaba, uwanja ambao msimu jana hamkuondoka vizuri pale, lakini lipi unalo la kuambia?
Wana Simba tusikate tamaa na timu yetu. Timu yetu inajijenga, timu mpya, lakini inatuonyesha maajabu makubwa. Haya mafanikio tunayoyapata ni mafanikio ya kushangaa kwa sababu timu mpya, lakini tunapata pointi 6 shirikisho. Wana Simba na watoa hofu, tuna kikosi bora.
Eh bana, ubaya Ubaya!
Ubwela! Ubwela!
Ubaya! Ubwela! Eh bana,
Maisha kweli tunaweza.
Ubwela!
Chama kubwa.
Ile geti pale wanafunga sasa hivi.